Mungu amewaacha katika fikira zao potovu, wakafanya yale mambo ambayo wangestahili kufanya. Wamejaa kila aina ya uovu, wamejaa dhuluma, ulafi na ufisadi, wamejaa wivu, uuaji, ugomvi, udanganyifu na nia mbaya, usengenya na kusingiziana. Ni watu wa kuchukiza kwa Mungu, wafidhuri, wenye kiburi na majivuno. Ni hodari sana katika kutenda mabaya na hawatii wazazi wao, hawana dhamiri, hawatimizi ahadi zao, hawana wema wala huruma kwa wengine. Wanajua kwamba sheria ya Mungu yasema kwamba watu wanaoishi mithili hiyo wanastahili kifo. Zaidi ya hayo, sio tu kwamba wanafanya mambo hayo wao wenyewe, bali hata wanawapongeza wale wanaofanya mambo hayo hayo. Bwana asifiwe sana. Barumuna bange, ebigambo bya Mungu tibabibashomera. Kyokka ebigambo bya Mungu nikwo biri. Nobona nagamba ati ghadhabu ya Mungu imeishadhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi na uovu wote wa binadamu ambao kwa njia zao mbaya wanaupinga ukweli usijulikane.